Baada ya video moja kusambaa mitandaoni ikionyesha wagonjwa wakicheza densi katika hospitali ya Kenyatta licha ya wengine kuonekana wadhaifu, wengi wamekuwa na maswali sio haba. Afya Yako Leo imebaini kuwa hiyo ni mojawapo ya mikakati inayotumika hospitalini humo kuwaliwaza wagonjwa na hivyo kuwasaidia katika tiba ya vitendo, yani occupational therapy, kupata afueni ya haraka. Kwa ushirikiano na mwandishi wetu wa kitengo cha dijitali Cyprian Musila, tumekuandalia taarifa hii. Video hii imekuwa ikisambaa mitandaoni ikionyesha jinsi wagonjwa wanavyojinengua licha ya udhaifu wao kutokana na machungu wanayopitia. Wengi wameachwa vinywa wazi wakijiuliza maswali kuhusiana na densi hii. Leo hii katika hospitali ya Kenyatta tumekutana na baadhi ya wagonjwa hao wanaopitia tiba hii ya vitendo maarufu kama occupational therapy, yani OT. Densi inayoongozwa na tabibu Mike Baron na ambayo hufanyika kila siku kabla ya chakula cha mchana, ambapo tangazo hufanywa wadi moja hadi nyingine.
We want to resettle you back to whatever you used to do. So when you come to the hospital, it means your routines, your daily routines have been compromised. You got to figure out when I'm in the ward, sasa nitafanya nini? Nitakaa tu kwa kitanda.
Haijalishi uko katika wadi gani, alimradi shughuli zako za kawaida zimetatizika, unahitaji aina hii ya tiba kando na dawa unazopokea.
When we involve patients, either in acute phase or post-discharge, when we involve the patient in occupations, it heals the mind, the soul, and the body. And that is what I am targeting.
Ile kitu naomba dawa ipatikane huko hospitali ya Marsabit County, juu wengine hajiwezi, watoto wamekufa wengi, wazee wale wanachunga ng'ombe wamekufa wengi, na wale wa KWS hawashughuliki na watu kabisa.
Kasikia oti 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 oti. Sasa nikawa nahisi uoga juu kama kidonda bado ni mbichi, hata kufanya zoezi unaweza toroka, lakini nilijikaza sana, nikabidi nikawa nacheza na yeye ananifanyisha mazoezi, nikilala kidogo nahisi vizuri, madaktari pia wananihudumia.
Mbinu anayosema inasaidia wagonjwa kuondoa msongo wa mawazo ya maumivu na upweke na kupata matumaini ya kupona haraka.
If the physical intervention is done, the patient is going to feel pain even before you touch that particular patient. But if the patient is dancing at the same time moving the joints and moving all parts of the body, then the patient is healing, but is enjoying the dance, because there is no way that a dance will give you pain, because it's self-initiated. But the moment the patient is concentrating on that, is improving in capacities.
We do not involve everyone in the dance therapy. Number one, in the occupational therapy, we have something called occupational therapy process. So before we select them, we do something called screening, we do assessment. Na tunasema huyu alitoka surgery niseme jana usiku, akafanyiwa ka tendon repair hapa kwa mkono. Huyu hatuwezi kuminvolve mpaka apone pone, arecover vizuri.
Na japo kuna uhaba wa maafisa wa tiba hii ya vitendo katika kituo hiki, ni wazi kupona sio tu kwa dawa na sindano, bali pia kupitia ucheshi na burudani.